Majira ya usiku namuona mama na mwanawe wakiwa wanakimbia nyumba yao. Nje hali si shwari na dhoruba ni kali. Mvua ni kali na radi ya kutosha. Huyu mama anaitwa Stefan na binti yake anaitwa Seji. Wakajipakia kwenye boti fasi na kutokomea pasipojulikana. Huku nyuma Andrew baba wa familia anarudi nyumbani, anamuita mkewe haitiki. Anamuita binti yake ambaye anaitwa Seji pia naye haitiki. Ndani ni kimya, inaonyesha kwamba hakuna mtu yeyote. Akachukua tochi na kwenda nje kuangaza angaza huku anaita, lakini aliita bila mafanikio yoyote yale. Hakuweza kumpata mtoto wake wala mkewe. Andrew akawa amepagawa mbaya mbovu, wajue mkewe na mtoto wake usiku wote wameenda wapi. Asubuhi polisi wakafanya msako wa kuwatafuta maeneo yote ambayo yamezungukwa na mto, lakini hakufanikiwa kuwapata. Afisa huyo polisi akamfuata Andrew na kuanza kumuuliza maswali kadha wa kadha. Akamuuliza labda kama alikuwa na matatizo na mkewe na ndio maana ameondoka. Andrew anasema hapana, mimi sijakuwa na matatizo na mke wangu hata siku moja, mbona huwa tunaishi fresh tu bila shida yoyote ile. Andrew anaficha, hataki kusema ukweli, japo anajua ni kitu gani ambacho kimemkimbiza mkewe. Ukweli na sababu ambayo imesababisha mkewe aondoke ni manyanyaso na kipigo kutoka kwa Andrew. Andrew ni katili, mnyanyasaji, ni mtu ambaye hamjali kabisa mkewe. Akikosea kidogo tu anampiga mpaka anazimia. Na ndio maana mkewe akaona nini kufa huku anajiona, akaamua tu kusepa zake na mwanae. Kuna kitu hapo nataka niweke sawa ili muweze kuelewa. Baba mzazi wa Seji sio Andrew. Andrew ni babake wa kambo tu. Babake mzazi alishafariki kitambo kwa ajali ya gari. Tena wakati huo babake Seji alipokuwa anafariki, mamake Seji ndo alikuwa na mimba ya Seji. Andrew tangia mwanae na mkewe waondoke akaanza kukumbwa na mabalaa. Sijui ni laana za mababu ndo ambazo zinampatia tabu. Amekimbiwa na mkewe, mara tena linakuja balaa la kufukuzwa kazi. Na hiyo hapo ni kutokana na utovu wa nidhamu, anaambiwa kwamba nidhamu yake kazini si nzuri hata kidogo. Amekuwa ni mtu ambaye hajali mambo ya kazini, anafanya ambacho anakitaka, analeta ubabe mpaka kwenye kazi. Tena sio kazi yake, ni kazi ya kuajiriwa. Matukio ya mawili yalitosha kabisa kumpagawisha Andrew. Yaani ukimuona hivi ana stress zimejaa mpaka usoni. Sura yake yenyewe ukiiona imefubaa, imepoteza nuru kama vile goti la kilema. Andrew akataka kujua familia yake huko ilipo ipo salama ama tayari alishafariki. Ni hapa ndipo akaamua kumtafuta mtafiti aweze kufuatilia familia yake iko sehemu gani. Akampata huyo hapa mzee ambaye ni mtaalamu wa IT, alafu ni aka hatari ile mbaya mbovu. Kwa jinsi ambavyo huyo mzee ni noma, akipewa kazi ya kutafuta hata kama umejificha kwenye shimo la choo lazima atakutoa tu. Ni mnoma kwenye mambo ya kufukunyua ufukunyuku. Akaikamatia kompyuta na shughuli ikaanza mara moja. Mara pa taarifa zao hizi hapa. Kumbe wajafu bwana ni wazima kabisa, afya zao timamu. Na kwa sasa wanaishi zao huko California, lakini wanaishi kwa utambulisho feki, wamebadilisha mpaka majina. Stephen ambaye ni mama kwa sasa anajiita Alexandra, na Seji ambaye ni mtoto anajiita Rachel. Ni miaka mingi imepita, Seji ambaye kwa sasa anajiita Rachel ameshakuwa binti mkubwa kabisa, ana miaka 17. Maana kipindi ambacho alikuwa anatoroka na mamake alikuwa na miaka 7. Kwa hiyo mpaka saizi wana miaka kama 10 hivi tangia watoroke kule nyumbani kwa Andrew. Huyu mzee ambaye alipewa kazi na Andrew ya kuchunguza bado anaendelea kuchunguza. Anataka aweze kupata zile taarifa ambazo zina usahihi kwa 100% na si za kubahatisha bahatisha tu. Kwa hiyo pale ambapo atapata taarifa zote, ni hapo ndipo ambapo ataenda kumpatia Andrew. Akawa anafuatilia kila sehemu ambapo anaenda akiwakuta na wagonga picha. Na tayari mpaka sasa ameshajua ni wapi ambapo wanaishi. Stefeni na binti yake kwa sasa wanaishi maisha safi, hana mikunjo hata kidogo. Life limewakubali, wanang'aa mashavu kama bati mpya. Ukiwatazama bila sunglasses lazima macho yaume. Lakini pia Stefani hajakaa kizembe, anamiliki Palm Spring. Hapa Palm Spring ni sehemu ambapo watu na pesa zao waga wanapenda kuja kufanya mapumziko yao hapa. Kwa hiyo bibi anapiga pesa za kutosha. Huyu hapa mpelelezi akaja mpaka hapa sehemu ambapo Stefani anafanyia kazi. Alifanya kama vile anaulizia anataka sehemu ya kupumzika. Wakati huo Stefani na rafiki yake hawajajua kama huyu hapa bwana amekuja kuwachunguza. Huyu bwana akaomba mpaka kupiga nao picha na kweli wakamruhusu akapiga naye picha. Hawajui kama mwenzao amekuja hapa kikazi na sio kutaka sehemu ya kupumzika. Lakini wao wanajua kwamba tayari ameshapata mteja. Mpelelezi baada ya kuwa tayari ameshakamilisha taarifa zake zote akaenda nyumbani kwa bwana Andrew kumpatia taarifa zote ambazo amezipata. Huyu bwana anasema, katika upelelezi wangu nimegundua mkeo na mtoto wako ni wazima wa afya kabisa, lakini wamebadilisha majina yao na kutumia utambulisho feki. Mkeo kwa sasa anajiita Alexandra na binti yake kwa sasa anajiita Rachel. Alafu mkeo amepata mwanamume mwingine ambaye anajiita Brent na ambaye anaishi naye kwa sasa. Na kitu cha mwisho kabisa ambacho nimegundua ni kwamba mkeo alienda kuchukua pesa zako za bima ya afya na kusingizia kwamba eti wewe umekufa. Mpaka hapa kazi ambayo ulikuwa umenipatia tayari mimi nimeshamaliza, kwa ninachokitaka kwa sasa hapa ni pesa zangu tu. Lakini kuna kitu ambacho nataka nikutahadharishe kidogo. Usije ukafanya kitu kibaya kwa familia yako. Mimi nakushauri ungeenda labda kuripoti polisi ili uweze kupata haki yako ya kuweza kuzipata hizo pesa ambazo mke wako aliweza kukupiga changa. Ni hapa ndipo Andrew akaona sasa huyu hapa jamaa ameshaanza kuleta kimdomo mdomo, anajifanya kama vile anajua mambo mengi kuliko mimi. Anaweza kaenda hata kunichongea polisi huyu. Akachukua kinywaji chenye sumu na kumpatia anywe. Huyo hapa mpelelezi bila kujua na kweli akachukua na kuanza kukigida. Haikupita hata sekunde akaanguka chali chini akadedi papo kwa papo. Mr. Andrew kwa sasa baada ya kusikia ambayo ameambiwa na huyo hapa mpelelezi, Ameshapagawa tayari, kwa dhamira yake kwa sasa ni kutaka tu kulipa kisasi kwa familia yake basi. Na yopo inaga msalia mtume, yaani akikamata mke anachinja kama kuku, akikutana na mwanaye anaua kama vile mwizi. Ujinga ujinga kwa sasa anasema yeye hataki, maana maisha magumu ambayo anaishi sasa, kama hizo pesa ambazo mkeo amechukua angekuwa nazo amechukua, asingeishi maisha magumu kama haya. Ni undavu undavu mwendo kukanyaga shingo kupiga beto. Naposema beto simaanisha Misa Mabeto, na maanisha beto kisu. Muda huu hapa Stephen, Seji na Brent mumeo wa Stephen wanawasili hapa nyumbani akiwa ametoka kwa kula dina. Andrew naye katimba pande hizi hizi anawaangalia tu, ana hasira anatamani hata kuwatafuna. Asubuhi Stephen akajipakia kwenye gari, huyu anaenda zake kazini. Nyumba imebaki peke yake, hakuna mtu hata mmoja. Kumbe Andrew alikuwa maeneo haya jirani na nyumba ya Stephen. Alikuwa anamchora tu mpaka anavyoondoka. Andrew akaona sasa hapa ndo wakati wangu wa kufanya jambo. Akashuka kwenye gari na akaanza kuelekea kwenye nyumba ya Stephen. Na mlango ulikuwa umefungwa vizuri tu, lakini akafanya mangalakata yake na akaweza kufungua mlango. Akazama ndani na kutegesha kamera kila kona ya nyumba. Anataka akiwa huko kwake wanashuhudia kile kitu ambacho kinaendelea humu ndani, lakini pia wanasikia kile kitu ambacho kinaongelewa humu ndani. Akiwa tayari ameshategesha kamera, mara akawa anasikia vishindo vya mtu akiwa anakuja humu ndani. Na kweli alikuwa ni Seji yule mtoto wake kama ambaye alitoroka miaka hiyo akiwa na miaka 7 tu, mpaka leo hii ana miaka 17. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 10 sasa hawajaonana na huyo hapa binti yake wa kambo. Mara simu ya Seji ikawa inaita. Alikuwa ameiacha mbali kidogo, akaenda kuichukua na kuipokea. Ili anapokea, kumbe mtu ambaye alikuwa amepiga ni mama yake. Akiwa anaendelea kuongea na mamake, mara akasikia vishindo vya mtu akiwa anakimbia. Anaenda kuangalia au ni mtu. Kumbe ni Andrew alikuwa na sifa zake baada ya kuwa tayari ameshamaliza kutega kamera humu ndani. Kisha yake akaenda kwenye museum ambayo inamilikiwa na huyo hapa Brent mume mpya wa Stephen. Akajifanya kama mtalii amekuja kutalii pande hizi. Wakawa wanapiga story. Wakati huo Brent hajui kama huyo hapa jamaa ndo mume wa mke wake wa sasa. Anachojua mume wa mke wake alishafariki kitambo kwa ajali ya gari. Na hapa ni kwa sababu Stephen alimficha Brent akamwambia ukweli. Bibi Seji naye anafanya kazi hapa hapa kwa huyo hapa babake wa kambo ambaye anaitwa Brent. Na kazi kubwa ambayo anaifanya hapa ni ile ya kutembeza watalii. Da, asala lesu bana la. Bibi Seji amekana babake wa kambo ambaye amekuja kulipiza kisasi bila hata yeye kujua. Ameketi naye meza moja, wanapiga tu story, wanafurahi, wanacheka. Anafunguka mambo mengi kumpatia taarifa huyo hapa babake wa kambo bila hata kujua. Yapo inamuweka matatani ujue. Hey. Yaani adui yako unampatia siri zako tena yupo si balaa. Lakini siwezi kumlaumu kwa sababu kipindi anatoroka na mamake alikuwa mdogo sana, alikuwa na miaka 7 tu. Kwa hiyo hana kumbukumbu nzuri kuhusiana na sura ya babake. Kwa hiyo yupo naye hapa lakini hatambui chochote kile. Yeye anajua tu labda ni mtalii kama watalii wengine. Yaani mtu pekee ambaye anamfahamu Andrew ni mkewe Stephen basi. Lakini wengine wote hapa hakuna ambaye anamfahamu. Bibi Stephen akiwa katika harakati zake za kazi akaona kama kuna mtu anamfuatilia hivi, lakini akawa hana hakika sana, anahisi tu, lakini hisia zake zinamwambia kitu cha kweli kabisa. Kuna mtu anaonekana yuko pande hizi hizi anazunguka zunguka kwenye magari huku akiwa anamng'azia sharubu. Lakini bibi kila akitazama huku na kule au ni mtu yote yule, lakini tu anahisi kwamba anafuatiliwa. Akajipakia kwenye gari huyo akaona sifa zake. Anafika mbele mara pa, anashangaa kumuona mtu mbele ya gari amesimamisha gari. Anamtazama kwa makini, anagundua kwamba ni Andrew, yule mume wake ambaye alimkimbia miaka 10 huko iliyopita. Anajiuliza huyu jamaa amefikaje fikaje hapa na akajuaje kwamba mimi niko hapa katika mji huu hapa wa California? Akaambiwa ashuke chini waweze kuzungumza. Na kweli Stephen hakuwa na hiana yote ile na wala kuwa na namna yoyote. Ikabidi tu ashuke waanze kuzungumza na bwana huyu hapa ambaye anaitwa Andrew, ambaye ni mume wake kitambo hicho. Kwanza ile jamaa sura yake tu ilivyokaa unajua kabisa kwamba ile hapo ni lijangili. Bibi yako anasema kwa hiyo unataka kitu gani kutoka kwangu? Hebu niambie fast, mbona unanichelewesha na wewe kazini huko? Andrew anasema mimi nimekufuata wewe mke wangu pamoja na binti yangu Seji tuweze kurudi nyumbani tuishi kama zamani. Lakini bibi Stephen akagoma akasema hapana Andrew, mimi kurudiana na wewe ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Lakini pia mimi kwa sasa tayari nimeshapata mwanaume mwingine ambaye anaitwa Brent na ambaye naishi naye kwa sasa. Kwa hilo swala ambalo unasema sijui mimi na wewe turudiane, kiukweli halitawezekana hata kidogo. Lakini pia binti yangu sitakuruhusu uweze kuondoka naye. Andrew kuona mkewe hataki kurudi nyumbani akapaniki na kuanza kumfokea. Anasema sikia wewe, kama hutaki kurudi nyumbani pamoja na binti yangu basi zile pesa zangu za bima ambazo umeniibia nataka unirudishie mara moja. Nakwambia ukweli kabisa, kama usiponipatia hizo pesa zangu maiti yako ataikuta jalalani. Mimi linapokuja swala la pesa, waga sinaga msalia mtume. Kwa hiyo kwa sababu umekataa kurudi nyumbani wewe mke wangu, basi nipatie pesa zangu mimi nikuache na maisha yako. La sivyo sio tukalaumiana. Na ninakupatia siku 3 tu uwe tayari umeshanipatia pesa zangu. Mr. Andrew bado tuendelea kumfuatilia Stephen kila sehemu ambapo anaenda. Yapo inaonyesha kuna kitu cha ziada ambacho anakihitaji na si tu pesa. Ni kweli bibi Stephen pesa anazo, lakini kiasi cha pesa Ambacho inadaiwa ni kingi mno, ni zaidi ya bilioni 7. Kwa hiyo hata akisema atoe pesa zake ambazo yuko nazo kwa sasa kwenye akaunti yake bado hazitatosha, zitafilia kidogo. Akazunguka huku na kule kuweza kupata hizo pesa zingine, lakini akakosa. Alipoona maji ya shingo, akaamua kwenda kwa mumewe Brent kumwelekeza ukweli. Lakini shida inakuja pale ambapo alishaga mwambia Brent kwamba mumewe ambaye alikuwa anaishi naye kipindi hicho tayari alishaga fariki kitambo kwa ajali ya gari. Kwa hiyo anajifikiria kwa sasa atamwambiaje kwamba mumewe ndo ambaye anadai hizo pesa, wakati alisemaga alishafariki kitambo. Akaona liwalo na liwe, akajitosa kwenda kumwambia. Anasema samani sana mme wangu, si unakumbuka nishaga kuambiaga kwamba mme wangu ndo alishaga fariki kitambo? Nilikuwa nakudanganya tu, lakini mtu yule ni mzima kabisa, na kwa sasa ananisakama, anasema anataka kuniua. Amesema la sivyo lazima nimpatie pesa zake ambazo ananidai, na hizo pesa mimi kwa sasa sina, kwa sababu ni nyingi mno, ni zaidi ya kama bilioni 7 hivi. Sasa sijui mme wangu utanisaidia vipi kwa hili. Lakini ajabu, Brent hakuwa na shida yoyote ile wala kumpanikia bibie. Anasema sawa bibie, usiwe na shaka hata kidogo. Kesho asubuhi nitaenda benki kuchukua pesa, nitakupatia ukampatia huyo hapo mume wako wa zamani ambao unasema kwamba anazihitaji hizo pesa, sawa? Na ninafanya hivi kwa sababu nakupenda bibie. Kwa hiyo siwezi kabisa kuona unapata matatizo alafu mimi nikabaki na kuangalia tu wakati uwezo wa kusaidia nao. Bibi Stephen akafikiria we, akaona si sawa kuendelea kumficha binti yake kuhusiana na babake wa kambo. Maana mpaka sasa Seji anachojua ni kwamba babake wa kambo alishaga fariki kwa ajali ya gari kitambo. Na hiyo ni kwa mujibu wa maneno ya mamake mzazi ambaye ni Stephen. Mama anasema sikia mwanangu, kuna kitu ambacho nataka nikuambie, nilikuwa nakuficha toka kitambo, lakini leo nimeona tu bora nikuambie ukweli kutoka moyoni. Yule babako wa kambo ambaye anaitwa Andrew nishakwambia kwamba alishaga fariki kwa ajali ya gari, ni mzima kabisa wala hajafa. Ni mzima kabisa, hana shida yoyote ile. Seji kusikia kwamba babake wa kambo kumbe yupo, lakini mamake alikuwa anamdanganya. Seji alikasirika akaona mamake kwa nini alikuwa anamficha wakati wote, kwa nini asingemwambiaga tu ukweli? Kuna shida gani ya kumwambia ukweli? Mama anasema najua kwa mtazamo wako unaweza ukahisi kama vile labda nilikosea kuto kukuambia, lakini hiyo nilifanya kwa ajili ya maisha yako wewe, lakini pia kwa usalama wetu sisi wote. Maana yule babako wa kambo hakuwa mtu mzuri hata kidogo, alikuwa ni katili. Hata wewe pia angeweza kukudhuru, na hata ya majina ambayo tunawatumia ni majina feki. Hilo jina lako ambalo kwa sasa unalijua kama ni Recho, sio Recho. Wewe jina lako halisi unaitwa Seji, na ili hapa jina la Alexander ambalo mimi nalitumia sio jina langu halisi. Jina langu halisi mimi hapa ni Stephen, lakini nilifanya hivyo kubadilisha majina na kuishi katika utambulisho feki ili tu babako asiweze kutukamata na kutufanyia vitu vibaya. Maana mimi roho yake nilikuwa naijua vizuri tu, na kwa sasa amekuja kututafuta kwa sababu anataka alipe kisasi. Na ndio maana nimeamua tu nikwambie ukweli ili uweze kuwa na tahadhari naye. Anaweza akakudanganya akakuchukua akaenda kukuua huko. Brent akiwa hapo nyumbani anaongea na mkewe Stephen ambaye kwa sasa yupo kazini. Kumbe Andrew ameshatimba pendezi anataka kuchomoa wewe wake. Brent ile anakata tu simu akawekwa chini ya ulinzi. Andrew anamuuliza Brent kwa unajiona kidume kuchukua wanawake za watu sio? Alafu najisikia raha mwenyewe kuchukua toto za watu na kuja kuishi nao si ndio? Brent akachapwa kwenye shavu na bastola na kisha akaongezewa mangumi mengi yasiyo hata na idadi, mixa mateke ya kutosha mpaka Brent akazima kabisa akawa jitambui. Andrew akamvuta Brent na kwenda kumficha chobingo huko. Andrew akiwa tayari ameshamaliza kazi ile anataka tu kutoka nje akimbie. Mara paka kutana na Seji huyo hapo ndo anawasili kutoka huko kazini anarudi nyumbani. Bibi Seji akiwa anashangaa tu anamuuliza wewe vipi umekuja kufanya nini hapa nyumbani? Andrew akaona hapa ni kumpiga tu changa huyu bibi. Anasema mamako ameniambia nije hapa tuzungumze mimi na wewe, kama utakubali twende nyumbani sawa tutaenda, lakini kama utataka pia sawa. Na ndio maana niko hapa nilikuwa nakusubiria wewe. Njoo basi tuzungumze mara moja. Wakiwa anazungumza mara Brent akakaoa. Ile Seji anatazama pembeni hivyo anamkuta Brent akiwa amelala alafu ameumia vibaya. Akaona kabisa hapa na mimi nimekuisha. Ile anataka tu kukimbia Andrew akamdaka. Akawabeba wote na kwenda kuwaficha huko milimani kwenye handaki. Muda huu Bibi Stephen arudi nyumbani anashangaa hakuna mtu yeyote yule anaita, lakini hakuna mtu ambaye anajibu wala kuitika vyovyote vile. Ndani kupo kimya tuli kama vile kisima kilichopo jangwani. Mara simu ikaita na cheki jina na kuta ni jina la mumewe Brent. Lakini alipopokea akashangaa kusikia sauti ya Andrew. Anaambiwa sikia bibie, huyu mume wako Brent pamoja na mtoto wako Seji nipo nao huko chimbo. Na ukitaka wapate basi nataka uniletee zile pale pesa zangu ambazo nakudai tena muda huu huu, ukisema tu uchelewe wote na wadedisha hawa. Bibi Stephen anasema hapana, usifanye hivyo, pesa zako nipo nazo hapo nakuletea sasa hivi. Akajipakia kwenye gari huyo anaelekea pande za milimani huko kwenda kupeleka pesa za bwana Andrew. Anafika hapo anamkuta Andrew amekuja kumpokea. Anaambiwa twende huko kuchukua watu wako. Wakafika mpaka kwenye handaki fulani hivi, akamkuta binti yake Seji pamoja na mumewe Brent. Anasema achukua pesa zako hizi hapa, hebu niachie watu wangu mimi niondoke nao. Lakini Andrew akakataa akasema hapana, hawa watu wako huwezi kuondoka nao na mimi siwezi nikakuruhusu uondoke nao, kwa sababu kitu ambacho mimi nakitaka si pesa tu, lakini nakuhitaji wewe pamoja na binti yangu tuweze kuondoka turudi nyumbani.
Anasema eneo mwondoko na binti yangu umekaa naye zaidi ya miaka 10, alafu tena sasa unataka uondoke naye nikuachie. Hapa hapa Stephen akachukua spray ya pilipili na kumpulizia Andrew usoni. Andrew akawa anapiga kelele inauma machoni. Bibi Stephen fast akaenda kumfungulia Seji pamoja na Brent. Mama na mwanao akiwa anakimbia, Andrew akachukua basula tena anataka watandike. Ni hapa ndipo Brent akamkamata mkono na kuipiga huko basula ikaanguka chini. Wakaanza kukulukakala wanapambana. Lakini Andrew kwa sababu ana nguvu kuliko Brent akamtundika ngumi moja nzito mpaka Brent akazima. Alafu ya huyo akawa anamkimbizia Stephen na mwanae. Yuko nao bamba tu bamba, hataki kuacha. Anataka hakikisha amewakamata amewadidisha. Maana wapo akisema awache waendelee kuishi, waweza kumletea matatizo baadaye. Kwa hiyo akaona ngoja amalizane nao muda huu. Mama na mwanao akiingia kwenye lift leo anataka tu aondoke. Mara Andrew naye huyo hapa akatimba ndani ya lift kabla tujaondoke. Andrew kwa nguvu akamkamata Stephen na kuanza kumnyonya mate iliyochanganyikana na mafuta ya chipsi. Alipomaliza kumnyonya mate akamtandika na kofi zito mpaka akaanguka chini. Lakini akaona itoshe akamnyanyua na kumtupia nje. Lakini kwa bahati nzuri akawa amejishikiza kwenye chuma kuweza kuanguka mpaka chini. Ni hapa ndipo Seji akaona hapa akizubaa mamake atakufa ataanguka mpaka chini. Akachukua mtungi wa fire extinguisher na kwenda kumpigia Andrew kichwani. Stephen akawa anajiinua kutoka pale ambapo alikuwa amejishikilia. Alipoinuka tu akaenda kumkunyuga teke zito Andrew. Andrew naye huyu libaki kidogo tu anguke mpaka chini. Lakini naye kwa bahati nzuri akawa amejishikilia kwenye machuma ili asiweze kuanguka. Lakini kutokana na kwamba alikuwa amejishikilia kwa muda mrefu akawa amechoka na hakuna mtu yote yule ambaye anataka kumsaidia kumrudisha tena ndani. Baada ya kuona amechoka ndivyo tena akaamua tu kujiachia akashuka mpaka chini akafariki hapo hapo. Ni miezi 6 baadaye, hapa kuna bibi Stephanie, Seji pamoja na Brent. Wakiwa hapo wanakula bata tu na yapo wanasherehekea ushindi baada ya kumwangusha yule pale mpumbavu ambaye alikuwa anataka aondoe maisha yao. Lakini pia wapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa chao.